Wa fedha, mwaka wa fedha 24/25.
Mheshimiwa Twaha Mpembenwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, iwapo tathmini hii itakapokuwa imekamilika na ikagundulika kwamba wananchi wale hawatoweza tena kujenga katika eneo hilo kutokana na sababu za kimazingira, je, serikali itakuwa tayari kuwafidia wananchi hao kutokana na hali halisi ya thamani ya ardhi ilivyo hivi sasa? Swali la pili, pale kwenye jimbo la Kibiti kwenye kata ya Dimani kuna mwekezaji ambaye anaitwa Carbon Planet. Mwekezaji yule amechukua ardhi takriban ekari 20,000 na ameshaanza kuitumia, na hivi sasa ninavyozungumza ni miaka 20 imeshapita, valuation ilishafanyika, lakini wananchi wale bado hawajalipwa kwa kisingizio kwamba mpaka mwekezaji apate title deed. Je, nataka commitment ya serikali. Mheshimiwa Waziri, uko tayari kuambatana na mimi kwenda Kibiti pale Dimani kuzungumza na wananchi wa Ngulakula pamoja na Miwaga kuhusiana na kadhia hii?
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nikianza na swali la kwanza la fidia, ni utaratibu wa kawaida kabisa itakapobainika kwamba kuna athari ambazo zimewazuia wananchi wale kutoendeleza maeneo yao ambao walikuwa wamekwisha pewa, serikali itachukua hatua za kuangalia uwezekano wa kupata fidia katika maeneo mengine. Lakini swali hili la pili la Mheshimiwa Mpembenwe, eneo hili ambalo limechukuliwa na watu wa Carbon Planet ambao wamekaa pale kwa miaka 22 na wana ekari karibu 20,000, na Mheshimiwa mbunge ameomba mimi nifuatane naye. Mheshimiwa mbunge, nakupa uhakika kwamba niko tayari kufuatana na wewe kwenda kukutana na wananchi, lakini kuangalia athari ambayo imewapata wananchi hawa na kuona namna tutaweza kumaliza tatizo.
Mheshimiwa Neema Mwandabila.